Kama walidhani kutakuwa kunasimamishwa miradi ili wapate la kusema, halipo. Halipo. Tutaendelea na ujenzi wa miradi. Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka. Unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe. Pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20. Ni kujua tu kunegotiate kwenye mikopo. Tumekopa concession loan, mkopo wa masharti nafuu, miaka 20, unakudhuru nini? Lakini maendeleo yanakuja haraka. Tumekopa kweli concession loan miaka 20, na baada ya kuonekana tumefanya vizuri kwenye mambo ya maendeleo ya jamii, tumeongezwa 375 za concession loan, ukiacha zile ambazo tumegawa kwenye maendeleo ya jamii. Shirika lile lile limetupa tena kwa concession milioni 375 miaka 20. Unakosa nini? Unaharakisha maendeleo, utakusanya polepole uende ukalipe.